Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa na rafiki, mahali popote ambapo unafuatilia, mimi ninakusalimu katika jina tukufu la Mfalme Yesu. Lakini pia nina matumaini kwamba popote ulipo wewe ni mzima wa afya na Mungu anaendelea kukulinda. Basi leo nina somo tofauti kabisa ambalo nataka nilizindue siku ya leo, licha ya kwamba tulikuwa tukijifunza somo la ndoa, lakini somo la ndoa ni somo la maisha. Haliwezi kuisha na halitakwisha kwa sababu tunajifunza kila leo. Tunajifunza kila leo. Kwa hivyo mimi ni kuombe kwamba endelea kufuatilia, endelea kufuatilia hadi mwisho, utapata kujifunza zaidi na zaidi. Ila sasa nijielekeze kwenye somo lingine kabisa ambalo wengi wamefundisha mara nyingi hapo, lakini pia na mimi nimeuiwa au nimepata shauku na mimi niweze kufafanua kadri vile Roho Mtakatifu atakavyonijalia. Basi kwa neema hii ambayo tumepata kwa Bwana, tumshukuru Mungu kwa kila jambo, na Mungu wa baraka aendelee kuhimidiwa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Bila kupoteza muda wako, somo letu la leo liko kwenye kitabu kile cha Danieli sura 12 mstari wa 2, mstari wa pili. Kitabu cha Danieli nitasoma, alafu nitakupa teme ya somo letu ambalo hatuwezi kumaliza lote leo. Ni somo ndefu, lakini tutajifunza taratibu na polepole pole kwa dakika hizi chache. Danieli sura 12 mstari wa pili unasema hivi: tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Mwandishi wa kitabu hiki ni Nabii Daniel, lakini hatuko hapa kujifunza historia ya Daniel. Somo letu la leo tunajifunza ukweli wa Biblia kuhusu makao ya wafu. Ukweli wa Biblia kuhusu makao ya wafu. Biblia inatuambia nini kuhusiana na makao ya wafu? Biblia inasema wafu wako wapi? Hilo ndilo somo tutakalojifunza siku ya leo. Na neno la Bwana Mungu wetu linasema kwamba wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Na wakishaamka, anasema wengine wamoja wataamka wapate uzima wa milele. Wamoja wataamka wapate uzima wa milele. Lakini pia wengine wataamka ili wapate kudharauliwa milele. Lakini neno la Bwana linaendelea kusema kwamba hao hao ambao watakaoamka, wale waliokuwa na hekima, hao wale walio na hekima, hao watang'aa kama mwanga wa anga. Walio na hekima watang'aa, watameremeta kama anga. Alafu anaendelea kusema, na hao waongozao wengi kutenda haki Watang'aa kama nyota milele. Neno la Mungu linaanza vizuri sana kwamba hao walalao katika mavumbi, manake hapa ni habari ya wafu ambao watakaofufuliwa, hao wanaolala katika mavumbi. Ndio maana tunasemaka sisi Wakristo hatufi, tunalala, kwa sababu tuna matumaini siku moja tutafufuliwa kutoka katika mavumbi hayo. Tunataka tujifunze nini, mtu wa Mungu? Tunataka tujifunze nini? Tunataka tujifunze habari ya ukweli wa Biblia kuhusu hao walalao katika mavumbi. Tujifunze ukweli wa Biblia kuhusiana na hao wanaolala katika mavumbi. Kwanza katika Agano la Kale na Agano Jipya, hizi agano mbili zote zinashuhudia kwamba kuna uhai baada ya kufa. Hilo tulijue hivyo kwamba kuna uhai baada ya kufa. Na tunaposoma kitabu cha Danieli kinatueleza kwamba watu wataamka, watu watafufuliwa kutoka katika mavumbi. Tulishasema hiyo tayari. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura 5 28 hadi 29, kitabu kile cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana, sorry. Injili ya Yohana sura ile ya 5. Sikia vile inavyosema. Sura ya 5 mstari wa 28 anasema hivi: msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Unaona, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Sasa somo letu, usipotee, somo letu ni ukweli wa Biblia kuhusu makao ya wafu. Mtume Yohana naye anatueleza katika uandishi wake hapa kwenye Injili ya Yohana sura 5 mstari wa 28 na ule wa 29, unaeleza wazi kwamba msistaajabie, msione ajabu kwamba saa inakuja, saa inakuja ambayo wote waliolala makaburini, wote waliolala wapi? Makaburini, watasikia sauti yake mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Haleluya! Watasikia sauti yake na watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Hivi wewe unafanyaka mema? Ni swali la kujiuliza, unafanya mema ili uwe tayari kuingia katika ule ufufuo watakaoingia wale watakaourithi uzima? Na kuna wengine watafufuliwa lakini kwa ufufuo wa hukumu. Wengine watafufuliwa ili wapate hukumu. Haleluya. Sasa tunafundishwa kuhusu wafu waliomo makaburini pamoja na ufufuo wa miili yao siku za mwisho. Lakini kwenye somo hili tutajikita sana kuhusu mahali ambapo wafu wanakaa. Wafu wako wapi? Ni swali ambalo tunaweza kujiuliza. Wafu wako wapi? Ni wapi makao ya wafu? Na ni ipi hali ya wafu baada ya kufa na kabla ya kufufuliwa kwao kutoka katika makaburi? Ndio mambo ambayo tutakwenda kujifunza hayo. Lakini Kwa sababu sio somo la kukurupuka tu, ni lazima tujifunze kipengele baada ya kipengele ili tujue makao ya wafu kuhusiana na ukweli wa Biblia. Kwanza, kuna mambo manne ambayo tunapaswa kujifunza. Kuna mambo manne. Jambo la kwanza, lazima tujue kaburi ni nini. Jambo la pili, lazima tujue kuzimu ni wapi. Na jambo la tatu, lazima tujue jehanamu ni wapi. Na jambo la nne, tutajua kuhusu peponi ni wapi. Haya mambo yanatofautiana sana: kaburi, kuzimu, jehanamu na wapi? Peponi. Sasa, kwa sababu tunajifunza makaburi ni nini ama kaburi ni nini ya sikia vile kitabu cha Mwanzo kinavyotueleza sura ya 23 mstari ule wa 6. Anaeleza vizuri sana kitabu cha Mwanzo mstari wa 6. Soma vizuri sana hapa usikie tu, tukisoma Biblia haitatupoteza. Kitabu cha Mwanzo 23 mstari ule wa 6 anasema hivi. Neno la Bwana linasema, utusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu. Uzike maiti wako katika kaburi lile utakalolichagua katika makaburi yetu. Hapana mtu kwetu atakayekuzuilia kaburi lake usizike maiti wako. Haleluya. Sasa hapa tunaona wakati Ibrahimu akiwa katika safari yake ya maisha, mke wake Sara akafa. Na alipokufa, Ibrahimu akiwa katika hali ya ugeni, akawa anatafuta ni wapi amzike mke wake. Lakini watu wa mji huo wakamwambia, Bwana usitaabike, hakuna mtu atakaye kuzuilia kuzika mkeo. Chagua kaburi lolote lile umzike mkeo. Tunajifunza nini kwa habari ya kaburi? Tunajifunza kwamba kaburi ni makao, ni mahali ya kuhifadhi mwili uliotengana na nafsi. Haleluya. Kwa hiyo kaburi, neno kaburi ni nyumba, ni eneo, ni makao, ni nafasi ya kuhifadhi mwili wa marehemu. Tunaposema mwili wa marehemu, huyo marehemu yuko wapi? Bwana tusaidie sana. Marehemu yuko wapi? Aha. Kwa hivyo marehemu kuna mahali yupo, tutapata huko mbele ya safari. Lakini sasa kaburi ni eneo ambalo linatengenezwa na wanadamu ambao bado wangaliki hai, walio na nguvu, wanatengeneza nyumba itakamohifadhiwa mwili wa marehemu. Hiyo ndio tunaita kaburi. Hiyo ndio tunaita kaburi. Sikiliza kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 27. Injili ya Mathayo sura ile ya 23 na mstari wa 27. Anasema nini? Ole wenu waandishi na Mafarisayo na wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Kwa hivyo Yesu naye anatoa somo Kuhusiana na kaburi. Kaburi kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba ni eneo la kuhifadhi mwili wa marehemu. Kwa nje unaweza kuliona linapambwa vizuri na maua wanaweka, na wengine wanaweka mpaka na kioo kionekane vizuri, wanaweka na foto ya aliyefariki, lakini kumbe ndani linahifadhi mifupa. Kumbe ndani mna nyama, minofu ya mtu iliyo tayari kuoza. Kwa hivyo kaburi ni nyumba ya kuhifadhi mwili wa marehemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili neno kaburi, kama ninavyorudia kusema, ni kwamba ni nyumba au makazi ya mwili wa mwanadamu baada ya kufa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 49 mstari wa 9 hadi 11. Lakini pia ukisoma Injili ya Mathayo 27 58 hadi 66, utaona kwamba kaburi ni nyumba ya kuhifadhi mwili wa mtu aliyekufa. Sasa jambo la kuzingatia ni hili ambalo mtu anafaa ajue ni kwamba kaburi ama kaburini sio kuzimu. Kaburini ni makazi ama ni makao ya mavumbi. Lile ambalo Mungu alisema kwamba wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa hiyo kaburi ni makao ya mavumbi. Haleluya. Kaburini ni makao ya mavumbi. Ambayo kaburi linaonekana kwa macho hii yetu ya kibinadamu. Kaburi huonekana kwa macho ya kibinadamu ambayo imejengwa na wanadamu. Lakini kuzimu ni ulimwengu usioonekana katika macho ya mwilini. Kuzimu hauwezi kuona kuzimu kwa macho hii yetu ya nyama, hauwezi kuiona kuzimu kwa sababu liliandaliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kuhusiana na habari ya kaburi, huo ndio ukweli wa neno kaburi. Haleluya. Huo ndio ukweli wa neno kaburi. Kwa hivyo kwa ufupi tuishie hapo siku ya leo. Tumejifunza kwamba kaburini ni mahali panapohifadhiwa mwili wa mwanadamu ambao umetengana na nafsi. Usisahau kwamba somo letu ni kwamba ukweli wa Biblia kuhusu makao ya wafu. Tutakapoelezea haya mambo yote kwa kina, kaburi, kuzimu, jehanamu na peponi, kufafanua utofauti wa haya mambo manne, ndipo utakapogundua na kuelewa wafu wako wapi. Amen. Kwa yule ambaye ni msomaji wa neno la Mungu, anaanza kupata picha angalau kidogo ya kule nitakako elekea. Bwana wa amani awe nawe, na Bwana akubariki na akutie nguvu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Si mwingine ni ndugu yako Mishonari Elocho ambaye tunajifunza pamoja neno hili la Mungu. Bwana akubariki sana. Amen.